Good people, karibuni sana. Guys, leo nimepatana na hii story and it is a positive one, guys. Sisi bloggers most of the time huwa tunatafuta zile mambo negative, zile mambo baya baya, zile mambo chafu chafu, but guys, today niko na this trending story yenye na trend saa hizi hapa Kenya, and I have felt it's good I talk about it here. Bloggers si kucover tu zile mambo zenye hazina maana, zenye hazina miguu, zile tu za kanyari, ama zile tu mambo zenye hazisaidii watu or hazina education kwa jamii. So that's why I felt it's good I talk about this, guys. Mnajua the recruitment, most of the time recruitment zikifanyika, yani watu hulia sana, watu hulia sana, watu wanasema au watu wa recruitment wanakulanga pesa, wanakulanga 300K. Kama we ni maskini na huna pesa huwezi chukuliwa. Hiyo ndio mambo yenye huwa inasemekana, and watu wengi sana wakitoka pale wanatokanga pale when they are very very broken, na wanasema like kama una pesa huwezi, yani huwezi pata kazi ya KDF. Guys, mimi nikiwa mmoja wao, mimi guys, mi nimejaribu, I have gone like, let me call it seven times, Seven times kutafuta kazi ya KDF. Hey, but sikufanikiwa until today. Ukiniuliza nasemanga nini? Nasemanga kule kunaendaga watu wenye wako na pesa. Kama uko na 300K yako, unatoa bribe alafu unafanya nini? Unachukuliwa. That's how I know with my mind. But today, the recruitment system have proved me wrong. So acheni niwasomee hapa. There is this story of an aging mother named Jane from Keep Your Seat, Bomet East, who followed her son to the KDF recruitment at the Rongisa Recruitment Center last year. She didn't have money for transport but braved the scorching sun to get there before the recruitment team started. She looked tired but determined to see her son's effort through to the end. Oh my God. Oh my God. I hope kufika hapo mmeniget, guys. Kama mnasikia kizungu yangu si mzuri, mimi ni Mkikuyu na sijasoma sana, but lazima tusome. So let's continue. Since she was the only elderly woman in the crowd, her exhaustion caught the attention of the army officer. They asked her what she was doing there. "Na wewe nyanya unafanya nini hapa?" The commanding officer asked, because she could barely speak the language and understood by the team. A local was called to translate. "Nimekuja kupa motisha kijana yangu apate kazi, maana ni yeye tu niko naye." Oh my God. Oh my God. The old woman said, trembling. She must have thought she would be arrested. Yani aliongea akiwa yani na hofu kuwa angeshikwa, kwa unajua ile recruitment watu wenye wanaendanga pale mnakuanga mmeambiwa the age, watu wenye mnafaa kwenda pale kwa ile recruitment, so kuna kuanga na age yenye imepeanwa. So surprisingly, the commander was touched by her words and asked which of the recruits was her son. The boy came forward, hugging his dust-covered mother and crying, asking why she had come. Oh my God, oh my God. Hata kama ni wewe unaona yani ametravel, yani amechoka, amekuja pale, yani amekaa, yani mpaka yenyewe hata una feel aibu, na hata si aibu, on the other hand, yani you feel mercy for her. Ukijaribu kuangalia all the journey she had walked mpaka pale, ameacha kazi zake, ameacha maybe mbuzi zake, kondoo zake, ng'ombe zake, ameziacha akuje apatie kijana yake motisha. So the boy came forward hugging his dust-covered mother and crying, asking her why she had come. The commander instructed his team to ensure the boy completed the Assessment because of his mother. Later, she was given a ride and her son joined the qualified recruits. The son was the among the recruits who graduated at Eldoret, and the old mom was also present. Oh my God. Oh my God. Hiyo ndio tunasemanga effort. Effort, mtu wangu. Yaani hey, si ati ni kukaa pale upate ukae pale ugoje mambo mazuri ya kupate. Huyu mama, Hata son yake akijua tu son yake alienda pale, the effort of the mother, the effort of, acha tuseme ni kama grandmother, the effort of, yani the age, yani ukiangalia huyu ni mama mzee, hata kama ni mamake, she is very very old. This kijana might be the, yani alimzaa akiwa mzee sana, Yani mi nimeangalia hiyo situation tena nikasema kuna watu wenye wako na utu, 'Cause wale watu yani walifeel the pain of the mother, alafu wakaangalia the effort. Mtu wangu, wewe unakaa pale unasema ati unangoja mambo mazuri ya, let me tell you, watu ni kujituma. Kama unataka mambo mazuri lazima ujitume, lazima ujitoe, If you want good things to happen to you in this earth, lazima ung'ang'ane, Kwa hiyo kazi yako, hiyo kazi yenye uko nayo saa hizi yenye Mungu amekupatia, uko na that job, but wewe pale unafanya tu kazi tu hivi, si kazi yako, Naye Mungu anakuangalia anasema, "No, huyu hata siwezi mubariki na kazi. Kama hii kazi ya mtu mwingine hawezi angalia, yake hata hawezi." So anaendelea kukunyima kazi, unakaa pale unateseka, ha? Kama ni hiyo kazi umepewa, Mungu amekupatia, fanya kazi, fanyia mwenyewe kazi vizuri. Kama hata ni ya kuosha nyumba, osha hiyo nyumba vizuri, isugue ing'are, kama venye unaweza sugua yako, na Mungu na yeye atakuja kukupatia nyumba yako, Lazima ujitoe, yaani kwa ile tu kitu kidogo uko na. Unaona huyu mama alijitoa, she walked, Alitembea akatembea mpaka hapo just to cheer the son apate kazi. Naye Mungu wa rehema ni nani? Akaangalia huyu mama vyenye amejitolea, vyenye ametembea, Mungu akamhurumia. Ha? Guys, kuna sometimes naongeanga watu wengine wananiambia ati hapana, huyo si Mungu, huyo ni shosho. But Mungu pia ako pale. Mungu anakuangalia, anaangalia your effort. And through your effort anakubarikia pale. Guys, for the first time at least saa hizi naweza congratulate the recruitment, this the recruitment whatever. Naweza waambia thank you so much cause yani waliangalia huu mama na wakaona tu acha tu wapatie kijana yake kazi, ndio huu mama siku moja pia yeye afurahie. Putting a smile on that face, huu mama mzee. Unajua huu mama hata wahi sahau. Huyu mama hata ile siku atakufa, ule mtu mwenye alimuonea huruma that day, ai, huyo ako na baraka, huyo ako na baraka. Guys, huwa sana tunakimbia sana ku accuse the police officers. Achani niwaambie, kuna wenye wako na humanity, kuna police officers wazuri. I know that. Guys, achani niwaambie, niwapatie ka story kadogo. So there is this time, guys, na nimeshare hapa tena, but let me repeat about it. There is this time nilikuanga nimeshikwa, nilikuanga nauza movie CDs and pale Ngara. So nikiwa pale Ngara nikiuza hizo CD, siku moja some police officers wakakuja na walikuwa na madam mwingine hapo alikuwa na kulikuwa na jamaa anajulikana kama nimtaje, yeah, cause I don't fear him, eh? And he did that. Anaitwa Jagi, ni mwimbaji wa nyimbo za Kikuyu, na pia kulikuanga na jamaa mwingine anaitwa JB Maina, yeah. So hawa watu, they are Kikuyu musician, na hiyo time walikuanga wamehit sana. So these guys walikuja, venye walikuja wakanipata pale nauza CD, na CD zenye nilikuwa nauza ni hizi mixtape, na hizi mixtape si za Kenya, zingine ni zile mixtape zinakuanga za reggae na rhythm gospel za Tanzania, hizo ndio nilikuwa nauza. Aya, So watu wenye mnajua mambo ya CD, I know mnajua nasema gapi. Si roko, hakukuwa na roko hata moja. So walikuja wakatafuta rokos wakakosa. Vyenye walikosa wakachukua sasa zile zilikuwa hapo za Tanzania and wherever and wherever, wakazichukua. So wakanichukua mimi nikaingia kwa gari. Tukaenda na wao. So wakaniambia wanataka pesa. Nikawauliza ngapi? Ndio sasa waniachilie. Wakasema wanataka 100K. So mimi nikapigia, nilikuwa nimeajiliwa, nikapigia bosi wangu simu nikamwambia hao watu wanadai wanataka 100K. So bosi wangu akasema akawapatia 20K, wakakataa. Wakakataa 20K. So walishinda na mimi the whole day. Police officers wameshinda na mimi na gari, wanazunguka, wanatafuta mahali pengine wata arrest watu. So the whole day tukazunguka tukazunguka until sasa jioni. Cause walipewa 20K wakakataa. So boss wangu akaniambia we achana na wao wakufikishe. So mimi na ile uoga yangu, yani mimi nilikuwa nasema sasa, unajua walinieka uoga, waliniambia sasa, unajua hizi CD zenye tumekushika nazo, usipoambia boss wako wewe ndio uko na shida. Cause nakwambia utafungwa 30 years. Guys, hadi saa hizi ningekuwa ndani. Utafungwa 30 years. Hiyo ndio nini utakaa kwa in jail. Cause tumekushika na hizi CD na sisi tunakwambia utoe pesa unakataa. So hey, bosi wangu akasema mfikisheni. Yani alikuanga roho juu. Alikuanga roho juu. Akasema mpelekeni, mfikisheni huko Central ile ya nini? Central Police. Mfikisheni. Ha, ndio hao. Wakaniambia hapana, itisha pesa. Si mimi nimeogopa, napigia tu bosi wangu masimu, nampigia nampigia, namwambia tafadhali the whole day. Cause walikuja asubuhi, alafu sasa kunizungusha, wakanizungusha sana pale. So tukaenda sasa wakakataa hizo 20K, wakasema wakafika 50. Bosi wangu akasema haezi toa pesa ingine, kama hawatachukua hizo 20 haezi toa pesa zingine. So wakanifikisha. Venye walinifikisha pale Central, mi venye niliingia nikaambiwa kwanza nisimame hapo nje. So tumeingia na wao wakanipeleka, alafu sasa nikaambiwa nisimame hapo. Hai, so polisi mwingine akakuja akapata kasichana. Nilikuwa mdogo guys, nilikuwa mdogo. Hata sidhani nilikuwa nimefikisha 20 years. I was very young at that time. So polisi akakuja akapata kasichana kamesimama hapa, kako innocent, kame tense. Huyo police officer akaniuliza, akaniambia yani akaanza kuniuliza maswali. Yani hata sikuwa najua ati mtu huwa anaandikisha kitu ama ni nini. So akaanza kuniuliza maswali. Akaniuliza unaitwa aje, nikamwambia majina zangu. Akaniuliza umekuja hapa kufanya nini? Nikamwambia nimeshikwa na CD za Tanzania, mixtape, na ndio maana nimeletwa hapa. Oh, akaniuliza umeshikiwa wapi? Nikamwambia nimeshikiwa Ngara. Akaniuliza hizo CD zilikuwa ngapi? Nikamwambia hizo CD zilikuwa around 300 CD zenye nilishikwa nazo zilikuwa even zilikuwa more than 300. Yeah, so nikamwambia around 300 hapo. Okay, akaandika. So akaniambia nikae hapo, so nikakaa. Nikaitwa sasa na OCS kwa ofisi yake. Kwa ofisi sasa, si acha hapa kwa OB. Sasa kwa ofisi ndani, watu wenye mmeenda Central unajua venye I know mnajua venye nasema. So nikaenda mpaka kwa ofisi sasa. Nikaenda nikaketi hapo chini. Venye niliketi hapo chini nikawapata sasa wale majamaa huko ndani, but Jage hakuwa huko ndani, mtu alikuwa hapo ni JB Maina na madam mwingine ule mwenye nimewaambia, alafu hapo kulikuwa na wale polisi. So OCS akaniuliza majina zangu, unaitwa nani, umekuja hapa kwa nini, ni nini imekuleta hapa? So wao wamenyamaza. So mi nikasema nimekuja hapa, nimeshikwa na CD around 300 CD tapes ya za bongo na za gospel but mix za Tanzania. Mi nilikuwa najua mambo ya records. So ndio nilikuwa pale na insist nimeshikwa na CD gani, cause nilikuwa najua ukishikwa na records, you know it gonna not be good. Let me tell you my friend. Sasa OCS akaniambia ati around 300, nikamwambia na mbona hapa niko na around 30 CD. Nikamwambia ati 30 ziko wapi?
Ai, mimi kuziona hizi nikasema, oh no, hizi sio zangu. Nikawauliza, nyinyi CD zangu simuweke hapa, hizi CD si zangu. Ekeni CD zangu hapa, mi sizijui hizi CD, mi sizijui hata kidogo. So akasema hapana, hizi ndio tumemshika nazo. OCS aliwaangalia hivi, akatingiza kichwa. Akaniuliza, na umeshikwa na nini ingine? Nilikuwa nimeshikwa na DVD, na pia hiyo DVD nilikuwa nimeandikisha. Nikamwambia hata ukiangalia kule chini vyenye tu tulifika hapa. Sasa nikamwambia OCS hivyo, ukiangalia kuna polisi aliniita na akaniuliza maswali na niliandika 300. Na pia nilikuwa nimeshikwa na DVD machine na nilikuwa nimeshikwa na ile portable ka TV kenye kalikuwa kanaitwa ka portable. Aha. So huyo OCS akaita ule polisi. Nikamwambia ni polisi mwenye alikuwa hapo chini, kwa sababu mimi hata sikuwa najua hiyo nini, hizo majina za huko zinaitwa aje. So nikamwambia ni ule polisi alikuwa hapo chini. So akamuita. Akamuuliza, huyu msichana amekwambia amekuja hapa kwa nini? So akamuelezea kila kitu yenye nilikuwa nimemuelezea. OCS aliniangalia hivi akatingiza kichwa. Akasema, na vitu zake ziko wapi? Akauliza huyo nani. Na hizo nini vitu zenye anasema portable na DVD machine iko wapi? Akasema ziko kule chini. Ah, akamwambia enda uzilete. Akakuja sasa nazo. OCS akaniambia chukua vitu zako na uende. Chukua vitu zako na uende. So mi nilienda hivyo. Although CD zangu zilipotea, 300 CD zilipotea hivyo. But I didn't care cause ukimultiply, tulikuwa CD moja tulikuwa tunanunua 20 bob. So acheni tufanye hiyo mahesabu. Calculator. So tulikuwa tunanunua CD moja. CD moja tulikuwa tunanunua 20 bob. That 20 bob multiply by 300. Tuone nilitupa pesa ngapi? 300. So that's 6K. So hizo CD zenye zilipotea zilikuwa around 6K ama 7K hapo. Lakini DVD machine yangu ka portable mi nilirudishiwa. Nakumbuka, unajua bosi wangu sasa alikuwa huko. Bosi wangu hata hakuwa amefika huko ati kwa nini, ati huko ndani kwa OCS. Hakuwa amefika ati ndio aongee na OCS. So mimi nikatoka nikampata hapo nje. Nikamwambia twende. Ah, akaniuliza ati twende. Tunaenda wapi? Nikamwambia mambo imeisha. Kitu yenye hatutapata ni CD zetu. OCS amesema twende. Amesema nirudishie vitu zangu twende. Hapo hakuna kesi. Bosi hakuamini. Akaniambia ati nikamwambia twende. Ndio hao sisi tukateremka. Sasa unajua tulikuwa Ngara, tulikuwa kule Central juu, sasa tunateremka Ngara. Nakumbuka hiyo siku kulikuwa hata kunanyesha. Ndio hao tukateremka mbio. Guys, nakumbuka that time ndio nini hii nini hata haikuwa imejengwa hii super highway. Tukateremka na mvua ndio hiyo inatunyesha, hata tulikuwa tunasikia mvua. Bosi wangu akaniambia, I'm sorry for that what have happened. I'm very very sorry for what have happened because the whole day. Tukaenda. Bosi wangu akaniuliza utakula nini? Hata hatukufika job. Akaniuliza utakula nini? Ah, kuna mahali tulikuanga tunaenda kukula mayai na nini? Yani na sausage, yani na maziwa. Ah, so mimi nikamwambia acha niende pale nikule. Akaniambia ni sawa, wewe enda ukule. Na yeye akaenda kazi. But let me tell you guys, huyo OCS mpaka wa leo mi hata sijui, hata siwezi jua alikuwa anakaa aje, I can't remember, but mpaka wa leo yani nasemanga tu Mungu ambariki. Kuna watu wazuri, there is good people. Na kuna watu wenye hawataienda na bullshit za watu wengine, eh? So guys, I'm so happy for that grandmother. At least saizi she can smile. At least son yake akipata mshahara lazima atakumbuka, atakuwa anakumbuka mamake. And I hope one day like yani ata you know huyu mama atakaa tu chini hivi afurahie, aone ile mazao, cause hakuna kitu yenye alikuwa anataka ni son yake apate that salary. Hakuna ati ni jina alikuwa anaenda kutafuta, alikuwa anaenda kutafuta pesa, it's salary alikuwa anatafuta. Huyu shosho akae maisha mazuri na Mungu ampatie maisha marefu, at least aone son yake yani aking'aa. And guys, it's a very very touching story. Sijui umesoma nini hapo, and nawapenda sana. See you in the next video. Mwah.
Much love. Guys, kindly subscribe to this channel, share my videos, like and comment, na nawapenda sana. Bye bye. See you in the next video.